Yes, ikiwa leo ni tarehe 31 ya mwezi Disemba mwaka 2024 na ni siku pekee, siku ya mwisho kabisa, Jumanne ya mwisho kabisa ya mwaka huu, na hapa nipo tayari kwa ajili ya kukuletea matukio ambayo yalitokea kwa mwaka 2024, haswa yale matukio ambayo ni matukio ya kuumiza, matukio ya vifo, ya kuwapoteza ndugu, jamaa na marafiki, lakini mimi nitakuletea kwa upande mzima wa masuala mazima ya burudani. Sasa kama ambavyo nimekuambia kwamba mwaka 2024 tumewapoteza wadau wengi sana muhimu ambao walitumia vipaji vyao ili kuweza kuburudisha na kuhamasisha jamii, na kiukweli tutaweza kuwakumbuka kwa heshima na kuthamini mchango wao kwenye tasnia ya sanaa na burudani Tanzania. Lakini pia miongoni mwa watu ambao tuliweza kuwapoteza kwa mwaka huu, mwaka 2024, ni pamoja na mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM, Dida Shaibu, ambapo tarehe 4 Oktoba mwaka 2024 ilikuwa ndo siku ambayo tulimpoteza mpendwa wetu, na kama tunavyofahamu kwamba alikuwa ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa muziki wa taarabu hapa Tanzania, lakini pia alifanya makubwa sana kwenye masuala mazima ya utangazaji. Lakini pia mtu mwingine wa pili ni director Halifan, ambaye huyu alikuwa ni mwongozaji ama tunaweza tukamuita director wa music video aliyefanikisha kazi za wasanii kwa ubora zaidi, na wengi ambao watakuwa wanafuatilia muziki wa Bongo Flava basi watakuwa wanamfahamu huyu director Halifan ambaye naye pia tulimpoteza kwa mwaka huu 2024. Lakini pia mtu mwingine alikuwa ni mwanamama Grace Mapunda, ambapo huyu bwana Grace Mapunda ilikuwa ni tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2024 ndio siku ambayo tuliweza kumpoteza mwanamama huyu, na kama tunavyofahamu kwamba enza uhai wake alikuwa ni mwigizaji wa tamthilia ya Huba, ambayo hii ni tamthilia kubwa sana hapa kwa Tanzania ambayo iko chini ya DSTV na Maisha Magic Bongo, ambayo inasimamiwa na director Aziz, ambaye naye pia ni miongoni pia mwa watu ambao walihusika sana, walikuwa pia ni miongoni mwa watu wa karibu sana kwa Grace Mapunda. Na nikukumbushe tu kwamba Grace Mapunda alizaliwa Julai 17 mwaka 1968, lakini pia Novemba 1 ndio ikawa siku ya mwisho ya wewe kuwepo hapa duniani. Huyo ni Grace Mapunda ambaye tunajua kabisa hapa kwenye tasnia ya Bongo Movie kiukweli hatumdai mpaka umauti ambapo unamfika, na alifanya mengi sana kwenye upande mzima wa masuala ya mazima ya Bongo Movie tangu kipindi hicho anacheza na kina Jacob Steven Kanumba, kina JB enzi hizo mpaka sasa hivi, ambapo alikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao walishiriki kwenye tamthilia ya Huba kwa muda mrefu zaidi, miaka takribani 9 yupo kwenye Huba, lakini bado akaendelea kufanya vizuri mpaka umauti ulipomfika. Lakini pia mwingine ni mwigizaji pia kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie pamoja na tamthilia, alikuwa anafahamika kwa jina la Fred Kilusu, ambaye pia huyu alikuwa ni mwigizaji kipenzi cha mashabiki wa maigizo. Alifanya tamthilia nyingi sinema zetu pale. Miongoni pia mwa tamthilia ambazo alizifanya na zikamtambulisha kwa ukubwa ilikuwa ni tamthilia ya Lawama, Slay Queen, tamthilia kadha wa kadha ambazo alizifanya pale sinema zetu, na mpaka Novemba 16 mwaka 2024 mpaka pale umauti ambapo ulipomchukua. Mei 4 mwaka 1992 ni tarehe ambayo yeye alizaliwa, lakini Novemba 16 mwaka 2024 ndo tarehe ambapo yeye alifariki dunia. Fred Kiluswa, Bwana ailaze roho ya marehemu mahala panapostahili. Sasa mtu mwingine ni pia alikuwa ni Gardner Jihabashi, ambaye huyu alikuwa ni mtangazaji wa redio kwenye chaneli ya Clouds FM, ambao pia naye aliacha alama ya heshima tangu alipoanza kutangaza mpaka umauti ambapo ulipomfika. Kutokea kwenye kiwanda cha burudani pia alikuwa ni Mandojo, King Kiki, Mzee Pembe, Mzee wa Mjegeje, lakini pia mbunifu na mtangazaji Ombeni Firi, lakini pia Rico Singo mwanamuziki kutokea Zanzibar, Richard mdogo wake na Tundamani, Michael Joseph mwanamuziki wa Zabron Singers, naye pia ambaye ni miongoni pia mwa watu ambao walifanikiwa kuacha alama kubwa sana kwenye muziki wa gospel, lakini pia kwenye tasnia ya burudani kwa ujumla. Lakini pia mtu mwingine alikuwa ni Zuchi, ambaye huyu alikuwa ni mpiga picha wa Millard Ayo. So hao ni baadhi tu ya watu maarufu ambao walitutoka kwa mwaka huu 2024, na leo ikiwa ni tarehe 31, kiukweli kama tasnia ya burudani na tasnia ya utangazaji kwa ujumla tutawakumbuka na tunawashukuru sana kwa michango yao muhimu. Mchango wao hautosaulika na mwanga wa nyota zao utaendelea kung'aa milele. Just in case kama kuna mtu nimemsahau hapo, unaweza ukadondosha komenti yako kupitia Wabobezi TV kule Instagram, lakini pia kupitia Wabobezi TV kule TikTok, lakini hapa hapa YouTube dondosha komenti yako unaweza kuniambia ni nani ambaye nimemsahau, ambaye alifariki, ambaye alitoka kwa mwaka huu 2024, lakini pia nimemsahau, basi nikumbushe hapo kwenye comment. Na kiujumla tunasema kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Genevieve Viva na hii ni Wabobezi TV.